Nataka tuendelee tu kutoka mahali ambapo tumeachia kuhusiana na ECD, yale madarasa ambayo umefungua yameweza kuimarishwa, kile chakula ambacho watoto wanapatiwa. Kwanza kabisa, huu unga unatoka wapi? Na hii shughuli ya kupika uji ni watu ambao mmewaajiri ama wazazi pia wamejumuishwa katika hiyo shughuli?
Tulifanya kandarasi, tukaita watu wenye wangetaka kutupikia uji. Basi kuna taasisi ambayo si ya serikali ambayo inajiita kwa kimombo Food for Education NGO. Basi wakaweza kupata hiyo kandarasi. Wananunua unga kutoka kwa Capwell Limited ambao unaitwa Soko. Na basi hiyo soko ndio inatumika kuleta. So wanapika alafu lakini wanatusaidia hiyo gharama ambayo wanatuuzia si ile ya kisoko, yani kama ingekuwa ni free market ingekuwa juu zaidi, lakini juu ni NGO, so ni kama kushikana na wao, wanatoa pesa fulani na sisi tunatoa pesa fulani.
Aha.
Yeah.
Na kwa sababu umeongea kuhusu partners na hii gharama, umesema kuna ile tenda mlikuwa mmetoa. How much do you spend? Kama county mnatumia kiasi gani cha fedha kuhakikisha kwamba hizi shule za chekechea katika county watoto wanapata huu uji?
Takriban milioni 30 kwa kila muhula, basi ni takriban milioni 90 kwa kila mwaka kwa serikali. Ndio.
Na kwa nini uliona ni muhimu kuimarisha hivi vituo vya chekechea?
La kwanza nikiwa seneta, kuna mswada nilileta wa kusema kila wodi ipewe pesa za maendeleo. Haukwenda mbele, ukaanguka kule seneti. So nilipokuwa gavana nikasema hilo wazo nitalileta, lakini sasa liwe linaandama zaidi shule za chekechea, ndio tuweze kuongeza miundo msingi ambayo inaangazia maslahi ya watoto. Ndio.
Lakini pia kuna wale ambao watasema kwamba mtangulizi wako Gavana Mwangi wa Iria aliweka msingi thabiti katika sekta ya elimu ya chekechea. Je, wewe umepata mambo yakiwa hivyo?
Sifikiri ni vizuri mtu kuongea mazuri mabaya ya kiongozi ambaye alipita. Nafikiria wacha historia itaweza kutoa shinikizo ya uongozi wake. So pangu mie ningetaka niangaziwe kama Kang'ata, ni yapi ambayo nimetenda kwa hivi sasa. Na pangu nafikiria hiyo njia tumeanza ya kuangazia shule za chekechea ni mzuri, itarembesha hizo shule, itapatia watoto wetu miundo msingi mzuri, itapatia vijana pia kazi katika pale mashinani. Kwa mfano hiyo project ilikuwa imeandika vijana karibu 20 katika ufundi ili tuweze kufikisha hapo tumefikisha
Vijana 20 kwa kila shule ama kwa jumla?
kwa kila shule bila shaka. Kuna fundi wa simiti, kuna yule fundi ambaye atachimba mtaro, au mafundi wote bila shaka wanasaidia kuleta maendeleo mashinani. Ndio.
Na licha ya kuwa hutaki kuzungumzia mwenzako, je, uhusiano wenu uko vipi? Maana kuna ile kwa kimombo wanasema continuity. Huwa mnaongea labda kuna yale mambo ambayo aliyaacha akasema haya ningefurahia kama yangekamilishwa.
Niseme ya kwamba kutoka aondoke hatujaiongea hata siku moja, lakini nimekuelezea sina siasa zangu si za kibinafsi. Kwa kimombo they are not personalized politics. So singetaka hiyo ni siasa ya amefanya hakufanya, basi historia inajua yeye alikuwa kiongozi wa aina ipi. Basi yeah.
Na walimu wa chekechea ni wachache, maanake kuna baadhi ya shule ambapo unapata wanafunzi katika hiyo PP1 ama PP2 ni kama 40 na mwalimu ni mmoja, ilhali vile inavyofaa wanafaa kuwa wawili. Mpango wako ni upi kuhakikisha kwamba hilo pengo linazibwa?
Inshallah Mola akisaidia tupate pesa zaidi, tutaweza kuongezea walimu ambao wanatakikana ili tupunguze mzigo kwa walimu ambao Sasa wako kwa mashule yetu. Ndio.
Na vifaa vya kuchezea, maanake ukienda katika shule za chekechea za kibinafsi utapata kuna vifaa vingi, vile vya darasani na pia vile vya uwanjani. Je, hilo ni jambo ambalo pia unaliangazia?
Ya, bila shaka, bila shaka. Angazia, ni vizuri tuweke vitu kama michezo, ya vifaa za michezo. Kuna ile tunaita swing, tuna ile bouncing castle. Nafikiria katika bajeti ambazo zinakuja, hayo ni mambo sisi kama serikali ya kaunti lazima tuangazie.
Na sasa tuangazie masuala ya barabara. Najua sio jambo ambalo umelipa kipaumbele hivi sasa, lakini changamoto ya ujenzi wa barabara haswa zile za mashinani, toka uingie uliona ni ipi ndio ukasema acha kwanza ufanye haya mengine ambayo kwako wewe unaona ni ya umuhimu zaidi?
Kuna ile one katika hii program ya community projects, baadhi ya pesa zinaenda kutengeneza miundo msingi shule za chekechea, kwa mfano venye tumezunguka hivi leo. Lakini katika baadhi ya ma MCA wengine wamependekeza tuwafanyie njia za huku mashinani, na bila shaka tutaweza kutoa zabuni za hizo miradi. Tunagojea kidogo tuweke kwa gazeti, lakini tutaangazia mambo ya barabara yale ambayo zile ambazo zimeletwa na wawakilishi wa maeneo ya mtaa. Pili, sisi pia tuna zile tumetoa kandarasi za Smart City Program. Hiyo kila constituency tumechukua town moja kubwa, tunatumia pesa za county kutengeneza na kuweka lami, kwani tunaangazia miaka ambayo inakuja. Tunataka kutengeneza kitu tunaita Smart City Program. Tumechukua mitaa fulani kwa kila constituency, kwa mfano Kiriini, Mathioya, Kangema, Kangema Town, Kiharu, Murang'a Town, Maragua, Maragua Town, Kandara mahali inaitwa Kabati. Katika Gatanga tumechukua Gatura na katika Kihumo tumechukua Kangari. Basi huko tunaweka lami na pesa za kaunti. Yeah. Ndio.
Lakini pia kuna suala la madaraja, kama kuna moja linalopita mto Mathioya kutoka junction ya Kiamara kuelekea Gitugi Center, imetajwa kuwa nyembamba sana. Je, ni mojawapo ya madaraja ambayo unaangalia ama hiyo ni ya serikali?
Bila shaka tutaiangazia kulingana na bajeti yetu. Ndio.
Naam, ni Gavana Irungu Kang'ata hapo akieleza kuhusiana na masuala ya shule za chekechea pamoja na hali ya barabara haswa za mashinani katika kaunti ya Murang'a. Na ningependa tu kuanza na Grace, labda kwa upande wako, hali ya shule za chekechea ilikuwa vipi kabla ya hii miezi 6 ya Kang'ata? Maana ni jambo ambalo amelipa kipaumbele. Tulizunguka shule kadha wa kadha ambapo haya madarasa ya chekechea yameimarishwa.
Asante. Shule za chekechea hazikuwa kwa hali mzuri, na you all know shule za chekechea ndio zilitujenga kila mtu. Ulitoka hiyo shule, hapo ndio msingi, foundation ya kila mtu ilitoka shule ya chekechea. You realize darasa zilikuwa kama yenye mimi nilikuwa nasomea Doini Primary School, hata wa sasa ni ya mbao na sakafu haijawekwa cement. So tulijadiliana na governor, tukamwambia our classes, our children, young children wanasomea madarasa ambayo haikai mzuri kabisa. The structures are not well. Na tukaamua mbunge na yeye tutatengeneza hizo madarasa kwanza ndio tuweze kuinua self esteem ya watoto. Tukisoma kulikuwa na mashule ilikuwa inaitwa academies na zingine the normal primary schools, na masomo ilikuwa tofauti sababu watoto wametunzwa vizuri, wako kwa madarasa mazuri, cemented floor, wako na dummies za kusoma, wako na zile vitabu modern, and that is what we are doing. Tuna modernize our classrooms na ndio tupatie watoto wetu esteem, waone hata wao hata kama wako kwa villages wako kwa academy classes. And hapo nikiongezea naweza sema sasa tushughulikie walimu.
Walimu wamekuwa wakilalamika mshahara yao ni dogo. So nikiongeza, asanti gavana, unatengeneza classes na unaweka telazo na hizo vitu vingine zote, na sisi bunge kama wabunge tutasaidiana hiyo kazi, lakini walimu pia waangaliwe vizuri. Kwenye kuna uchache wa walimu, wengine PP1 and PP2 zinafundishwa na mwalimu mmoja, ama pia wazazi wameandika, wameajiri mwalimu wao, waangaliwe vizuri na mshahara pia iongezewe. Lakini so far madarasa yetu we are continuing, tumeanza kujenga modern classrooms na kumodernize even the structures.
Clement, malengo ya Gavana Kang'ata ambaye ameweza kuwasilisha kwa bunge la kaunti kuhusiana na ujenzi wa madarasa ya ECD ni gani kwa kila wodi na kwa muda gani?
Ukiangalia vile ambavyo ugavi wa kazi ulikuja baada ya ugatuzi, madarasa ya chekechea yalibakishwa kwenye kaunti. Hii ni kazi ya kaunti, na kutoka grade 1 kwenda juu, hiyo ni kazi ya serikali kuu. Ndio maana katika maeneo bunge mengi CDF, pesa ya CDF imekuwa ikitumika kuboresha shule za primary schools. Lakini ukienda kwingi sana, yale madarasa ya chekechea yalikuwa yameachwa, sababu hiyo ilikuwa inakubalika kwamba ni kazi ya kaunti. Lakini ile serikali ya kaunti ambayo ilikuwa awali haikuwa inashughulikia haya madarasa ya chekechea. Na ndio maana vile tumekuja, ukienda shule mingi unapata shule kutoka grade 1 ni mzuri, lakini watoto wa chekechea wanasomea katika mazingira mbaya sana, mabaya sana. Kwa hivyo vile tumekuja, tumeingia, Gavana Kang'ata amekuja bunge akatuambia anataka kuinua yale mazingira ya kusomea ya wale watoto wadogo yawe mazuri zaidi. Kwa hivyo katika hii supplementary budget ambayo tuliingia nayo, tuliweka pesa ya kuhakikisha kwamba katika kila eneo wadi, katika kila wadi kuko na milioni kadhaa za kutengeneza at least madarasa matatu ama manne. Alafu tukija katika bajeti yetu ambayo tutakuja kutengeneza mwezi wa 6 huu mwaka, ile bajeti ambayo itasomwa tutaweka pesa zaidi ili tuhakikishe kwamba madarasa yote katika wadi zote 35 yamekuwa bora. Kwa hivyo kwa muda wa miaka kama 3 kutoka sasa hivi, kama kwangu Kariara, kila shule ya primary itakuwa na madarasa ya chekechea ambayo ni ya kisasa.
Naam. Morris, ni kipi ambacho kimekuwa kigumu katika kutenga fedha zaidi kwa jukumu hili la shule za chekechea katika muhula uliopita, na ni nini ambacho kimekuwa tofauti sasa hili swala linashughulikiwa
Ile naona Mashirima ni zile project tunaita maendeleo ya jamii ama community project. Manake governor akifanya vision yake ama ile manifesto alipea wananchi, ni vyema pia ahusishe MCA. Juu MCA ndiye ako pale chini sana, ndiye anajua ile kipaumbele yenye wananchi wanataka. So kwa hii msimu naona governor anatuita, anakuambia rudi kwako, uangalie ni shule gani ziko na shida sana, na wewe ndio unachagua na unasema tutaanzia hapa, twende hapa. Na pia inatusaidia kusawazisha watu, manake penye natoka niko na location kama 3 4. So usipeleke miradi katika location moja, pia kama MCA inakusaidia kuendelea hivyo. Nikilinganisha pengine na serikali iliyopita yenye vile sitaki kuongea sana manake hiyo imepita. Mimi naona kitengo cha maendeleo ya jamii ndio hatukuwa nacho, manake ukiangalia zile fedha zinatumika kujenga hizi ECDE si fedha mingi sana, na ndizo tunatumia kama MCAs, ndio governor ametupatia tuende kufanya project katika jamii. Na nikitumia mfano wangu, nimeweza kujenga madarasa 8 manake kwa kila kufikia sasa, na yamekamilika katika wodi yangu.
kufikia sasa katika wodi yako?
Manake kila shule iko na darasa 2, PP1 na PP2. Tumefika hata tumeweza kuweka TV katika shule moja ili tuone vile watoto wataichukulia, ili tuweze kuifanya ikuwe ya kisasa kabisa.
Na ukisema kwamba haigharimu pesa nyingi, kama kwa shule moja umesema umejenga madarasa katika shule 8,
Shule 4 madarasa 8.
shule 4 madarasa 8.
Tueleze umetumia pesa shilingi ngapi katika hesabu zile ambazo uko nazo kutoka kaunti, zile pesa ambazo zimetolewa kwa ECD ya wadi yako
Nimeweza kutumia milioni 4.5, manake shule zote, manake tulikuwa tunafanya ile ukarabati, renovation.
kwa shule moja, shule zote?
Unajua haujengi upya, unaenda unapaka rangi, inawekwa mabati mpya. Kwa hivyo ni hiyo ukarabati kidogo kidogo, so haitumii fedha mingi, manake ukiangalia zile repairs zinatakikana, si ile unaweza sema ni capital intensive, ni ile kidogo kidogo. Na nafikiri vile tu Clement amesema, muda wa miaka 2-3 ECD zote za Murang'a tutakuwa tumemalizana nazo.
Bila shaka. Na nataka sasa tuweze kuangazia maswala ya kilimo, na wakulima katika kaunti ya Murang'a wanaitaka serikali ya kaunti kushirikiana na serikali kuu ili kuhakikisha kwamba wamepata maji ya kilimo. Vilevile wanaitaka serikali ya kaunti kuwatafutia soko la mazao yao, kama vile mwanahabari wetu katika kaunti ya Murang'a Victor Kinuthia anavyotueleza.
Kaunti ya Murang'a ni mojawapo ya kaunti ambazo wakazi hujihusisha na ukulima wa kahawa, majani chai, parachichi, maembe, maziwa na hata mahindi na maharagwe. Lakini baadhi yao wanalalamikia ukosefu wa maji ya kutosha ili kunyunyizia mimea yao.
Nikiwa na mifugo saa ingine tunanunua maji ama tunaenda kwa mto kuchota, hiyo imesimama.
Na maji ya kupanda kama mboga, tukilima hapo nje mtu akimwatuma maji hata kwa kinua mboga, kukimbia tauni ya Murang'a saa yote.
Wengine hutia bidii lakini hawana soko la kuuza bidhaa zao.
Kuna jambo moja ambalo nimeona ya kwamba bei ya maziwa inatoshana na ile chakula unapea ng'ombe. So unakuta ya kwamba watu wengi wamekuwa wakifanya mambo ya biashara ya ng'ombe, badala wapate faida wanapata hasara because the cost of production has been very high. Unatumia pesa mingi kuliko ile utapata baada ya kuuza maziwa. So changamoto yenye tutapea serikali ni kwamba wakubali cost reduction in production.
Ingawaje serikali ya kaunti chini ya gavana Irungu Kang'ata imeahidi kusaidia wakulima wa mimea mbalimbali, sasa wanamtaka gavana huyu kuharakisha utekelezaji wa ahadi hii.
Tungeomba governor atusaidie na fertilizer na atusaidie na kitu kama maji tuweze kupata, tuweze kupanda kama mahindi tukakulaga, bali kama sasa tuko na njaa sana.
Tujaribu na yake organic, atuletee organic fertilizer na atuletee mahindi ya kupanda na atuletee maharagwe ya kupanda, kwa maana shamba zetu hatukuvuna kitu na maji ya kulima pia tunaitaka.
Wanataka serikali ya kaunti kushirikiana na serikali kuu kupitia wizara ya maji kuhakikisha kila kijiji kina maji safi ya kunywa na ya kilimo.
Badala ya kuweka ile mipaka, tunaona maji na flow kwenda Nairobi na kule kwingineko, lakini sisi Murang'a South tumebaki.
Serikali kama inaweza kutusaidia na maji, sababu tunakunywa pamoja na umbwa hata ng'ombe. Tunasema tunakwenda kwa kisima, tunasiba maji, tunakunywa, ng'ombe inakuja na kunywa. Kwa hivyo serikali tusaidie na maji.
Vile vile wanaitaka serikali ya kaunti kuwatafutia wafadhili wengi zaidi ili wasaidike kwa miradi ambayo wameanzisha. Nikiripotia runiga ya Citizen kutoka kaunti ya Murang'a, jina langu ni Victor Kinuthia.
Kilimo katika kaunti ya Murang'a. Na Clement, ikianza na wewe, wale wakulima wanasema masuala ya maji ni tatizo, lakini kulingana na kile ambacho nimesoma hapa kutoka kwa utafiti wa ICPAK ni kwamba 60% ya watu katika kaunti ya Murang'a wana maji safi, hii 40%. Kwa nini hawana maji?
Mashirima, kwanza ni vizuri kutofautisha, kuna maji aina mbili. Kuna yale maji ambayo watu wanatumia nyumbani kunywa na kupika, na kuna yale maji ambayo watu wanafaa watumie kwa kilimo. Pale Murang'a shida si kubwa sana, ila ipo ya maji ya kunywa. Vile umesema 60% wanaweza wako na maji yale ya nyumbani, yale ya kutumia kunywa na kupika. Lakini ikija ni maji ya kilimo, hapo ndio kuna kizungumkuti kidogo, sababu maji mengi sana yetu Murang'a yanatumika Nairobi. Ukienda pale kwetu Murang'a ndio tuko na Ndakaini Dam, na hii North Collector Tunnel inatoka pia inachota maji katika mito yetu na yanaletwa Nairobi kutumika kunywa, sababu Murang'a iko karibu na msitu sana. Kwa hivyo maji yale ambayo mengi yako ni maji ambayo yanaweza kutumika Kwa kunywa na pia kupika. Hayo maji vile yanachotwa kutoka kwetu Murang'a yanaletwa Nairobi. Kwa hivyo wale wakulima wa Murang'a wanabaki bila maji ambayo wanaweza kutumia kwa kilimo. Lakini tuko na mipango kabambe kama serikali, na vile sababu tumeingia tu, hata gavana wetu ameingia tu, tumefanya tu supplementary budget. Kwa sasa hivi kwa ile bajeti ambayo tunaenda kuingia mwezi wa 6, gavana ameshatuletea zile proposals ambazo ama zitamsaidia kuinua hali ya maji ya wakulima. Tuko na dams ambazo tunatengeneza kwa zile wadi ambazo ziko pande ya chini ambapo hakuna maji ya mito sana. Ukienda wadi kama Kambiti, kama Ithanga, huko tunaenda kwa kama Kakuzi Mitubiri, tuko na dams ambazo zitakuwa zinasaidia wakulima kupata maji ya ukulima. Lakini kwa zile wadi ambazo ziko juu, tuko na zile irrigation projects. Ukienda kama wadi ya Kariara pale Ndakaini, tuko na miradi kadhaa ya irrigation kama Wandohi, kama Mbogiti project, kama Ndogiti irrigation project. Hizo projects tumeziweka kwenye budget ili tuweke pesa iende isaidie watu, sababu maji yako. Lakini sasa yale mambo ya kupata zile pipes ambazo zitapeleka maji nyumbani na wakulima waweze kutumia nyumbani, hiyo ndio kazi yenye tunaangazia. Na sasa hivi naweza kuambia pia tukienda kwa mwaka wa pili na mwaka wa tatu, mimi najua tutakuwa na maji mengi pale county ambayo yatakuwa yanaweza kutumika kwa ukulima.
Grace, tueleze jinsi hali ilivyo kwa wafugaji ambao wanauza maziwa. Kulikuwa na ile mipango ya gavana wa Iria iliyokuwepo ambapo naarifiwa kwamba bei ya maziwa ilipanda hadi shilingi 35 kama sijakosea. Je, bei hiyo imeongezeka tena ama imesalia pale pale?
Mheshimiwa, sitaki kuongea sana kuhusu serikali iliyopita. Kama tulivyosema tukianza, mimi nilikuwa mpenzi mtazamaji, but pia nikitazama nilikuwa naona mambo haiendi mzuri. Kuna yaliyosemwa na yaliyotendwa. So yaliyosemwa ilikuwa mingi, lakini yaliyotendwa
Sasa wewe ulikuwa unawakilisha wananchi wakati huo, ulikuwa huoni kama mahali ambapo mambo yanaenda sawa ama mahali yanakoseka?
nilikuwa naona inaenda tu mlamu vibaya vibaya, na nilikuwa nayatetea tu, hata kama saa hiyo sikuwa mwakilishi wa eneo wadi fulani, nilikuwa nateta tu kwa mitandao ama kwa mikutano ya umma ambao nilikuwa nikienda. Lakini kutoka tuanze serikali mpya, tuchukue usukani na Gavana Kang'ata na sisi tumekuwa tukiwaongelesha sana na kuwasikiza sana wakulima, hasa wafugaji wa maziwa. And kama vile colleague wangu amesema hapa, eneo za juu sana tuna watu wanalima maziwa na wanauza maziwa yao, na tulipata wakiwa wananunuliwa maziwa bei ya chini sana sana, na hiyo pesa ndio tunatumia kulipia watoto wetu karo, na hiyo pesa ndio tunatumia hata kula na kuishi. Gavana aliweza kukaa chini na akatengeneza cooperatives za kuua zinanunulia wakulima maziwa kwa bei mzuri, na sasa hivi tunaongea, saa hiyo ilisemwa, lakini sasa imetendeka, bei ya maziwa imepanda juu mpaka shilingi 35, na pia tunaendelea kuzungumza na kuweka mikakati mpaka kwa societies ambazo zinachukulia watu wetu maziwa. Tunawapea advice, tunatafuta washirika, shirika za kiserikali na zingine ambazo hata ni za nje zinasaidia wafugaji, zinawapea advice na pia zinawafund vile wataweza kuuza maziwa yao na kuuza vizuri. Pia the banks zenye ziko zinasaidia pia wakulima, wanapewa loans ambazo haziko na interest ya juu sana, ndio wanaweza kujiimarisha na kuimarisha kilimo chao.
Na bila shaka kwa sasa ningependa sana kuendelea na mdahalo huu kuhusiana na kilimo katika kaunti ya Murang'a, lakini nataka